Na yule mwovu Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Kuzaliwa kwa Yesu ni kusudi la kuja kubadilisha utawala na sababu ya Mungu kutuumba kutoka kuwa watawala sasa na kuitumika sasa kazi yake kumkanyaga shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Yesu kuja duniani kuzaliwa kama mwanadamu ilibadilisha kuja kunyang'anya utawala na kurudisha utawala pa nafasi yake na kubadilisha kusudi la mwanadamu kuumbwa. Kwa sababu gani? Mwanadamu tuliumbwa, kumbuka mwanzo tuliumbwa kuwa tuweze kutawala. Sasa hivi sasa, ili kwa sisi sasa tuweze kuendelea kuishi katika ule utawala, inabidi sasa sisi tumtumikie sasa Mungu aliyetufanya kuwa watawala, ili tuweze kuishi sasa katika nyumba ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sisi ni wana wa kifalme. Ili kwa sisi tuwe wana wa kifalme, inabidi sasa tumtumikie mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Yesu alipozaliwa, alizaliwa kwa kusudi la kuja kuvunja utawala wa Ibilisi chini ya jua na kuwakomboa wote ambao Ibilisi alikuwa ameshawateka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiyo maana Yesu mwenyewe alisema kuwa sikuja kutafuta kilicho haki, bali nimekuja kutafuta kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule aliyekuwa amepotea ndiye ambaye Yesu alikuja kutafuta. Ule utawala ambao ulikuwa umepotea ndio ambao Yesu alikuja kutafuta, na ndiyo maana alikufa msalabani na siku ya tatu akafufuka. Ushindi ukapatikana kwa wote waliomwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Sasa kitendo hicho cha Yesu kuzaliwa na kufa kwa ajili yetu na akafufuka akashinda kifo na mauti, wale waliomwamini wakafa pamoja naye na wakafufuliwa pamoja naye, wakafanywa kuwa watu wapya. Kilibadilisha kusudi la Mungu kwetu. Kwa nini niseme kilibadilisha kusudi ya Mungu kwetu? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani kilibadilisha kusudi ya Mungu kwetu? Katika Yohana 3:16 ilisema kuwa kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Yeyote anayemwamini Yesu Kristo awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake Yesu Kristo alikuja kama njia kututoa katika giza kutuleta katika nuru. Unapomwamini yeye, unapomwamini Yesu Kristo, umeitumika kazi ya Mungu. Maana yake umeingia kwenye utawala wa nini? Wa kifalme. Umeingia katika utawala wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Unapomwamini Yesu Kristo, umetoka katika utawala wa giza ambao umekuwa umefungwa na Ibilisi, umeingia katika utawala wa kifalme ambao sasa utakuwa unamtumikia mfalme ambaye yuko juu, muumba wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi sasa ya Mungu inakuwa ni ipi? Kazi ya Mungu inakuwa ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi tunafikiria tu kazi ya Mungu ni kuenda kanisani, kazi ya Mungu ni kuwa mchungaji, kazi ya Mungu ni kuwa mwinjilisti, kazi ya Mungu ni kuwa mhubiri kama jinsi ninavyosimama hapa, kazi ya Mungu ni kupiga makayamba, kazi ya Mungu ni kuenda kupanga viti kanisani, kazi ya Mungu ni kupiga keyboard, kazi ya Mungu ni kupiga gita, kazi ya Mungu ni kupiga drums. Ndugu yangu, kazi ya Mungu haipo huko. Kazi ya Mungu katika Biblia haitafsiriwi kama hivyo. Tusome Yohana 6 mstari wa 28 hadi ule wa 29. Mama yetu tufungulie utusomee. Yohana sura ya 6 28 na 29.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tunasoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6 Mstari wa 28 hadi 29, Biblia inasema,
Wakamwambia.
basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? 29. Yesu akajibu akamwambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Kama jinsi nilivyosema, Yesu alipozaliwa alikuja kurudisha utawala kwa muumba wa mbingu na nchi. Vile vile alikuja kubadilisha kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Mwanzo mwanadamu aliumbwa ili awe mtawala, lakini kwa kuwa utawala ulimshinda mwanadamu, mwanadamu akamwasi Mungu, utawala ukaingia katika mikono ya Ibilisi. Dunia ikatekwa na Ibilisi, watu wakapotoka, watu wakafungwa katika matendo maovu. Ili utawala urudi katika ufalme, alikuja kwetu kama mwanadamu, akazaliwa kupitia Bikira Mariamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utawala ukarudi katika mikono ya mwana wa Mungu, ikarudi katika mikono ya Mungu. Siku ile aliposulubishwa msalabani na akafa, akafufuka siku ya tatu, tukapata ushindi. Wote waliomwamini walifufuka pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Wale wote ambao wanamwamini Yesu Kristo, hao wametenda kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Umesikia Biblia imetaja kazi ya Mungu ni kupiga drums, au umesikia Biblia imetaja kazi ya Mungu ni kuwa nabii au kuwa mchungaji? Imesema kazi ya Mungu ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyetumwa na yeye ni nani? Ni Yesu Kristo, aliyekuja kurudisha utawala mikononi mwa Mungu, aliyekuja kutukumbusha sasa, kwa kuwa tulipoteza utawala wetu, inatubidi sasa tutumike kazi ya mfalme ili tuweze kuishi katika nyumba ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusudi la mwanadamu kuanza siku hiyo likabadilika, likawa sasa kuitumika kazi ya Mungu. Na ndiyo maana hata Yesu alipofufuka, alipoenda, aliwaambia wa mitume wake kuwa wasiondoke Galilaya, waisubiri ahadi ya Baba. Kwa sababu gani? Waitende sasa kazi, kwa sababu wameshamwamini. Kilichobaki sasa waitende kazi. Hilo ndilo sasa likawa kusudi la Mungu, kila atakayemwamini atende kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Na kusudi na kazi ya Mungu ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye, na sio kwamba sisi sote ndo tuwe wahubiri. Hapana. Kuna kazi ya Mungu unayoweza kuitenda kupitia matendo yako, kupitia mwenendo wako, kupitia muonekano wako, unatenda kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Unapomwamini Mungu, unapomwamini unapita katika hatua kaza wa kaza ili ufikie kusema kuwa umekamilisha kazi yake. Kuna mahali, sijui ni kitabu gani kwenye Biblia inasema kuwa kila aaminie na abatizwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Biblia imetuambia kuwa kazi ya Mungu ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Kwenye Biblia imetuambia kuwa kila aaminie na abatizwe. Maana yake unapobatizwa ujue kuwa kuna kazi unatakiwa ufanye nini? Uitumike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa ukiangalia sasa hivi majorite ya wengi ambao wamebatizwa, kazi ya Mungu hawaijui. Wengine kazi ya Mungu imeishia tu mdomoni, mie nakuaga Mkristo, naokoka, nishabatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Kuna muda waga ninasema kuwa watu wangelikuwa wanajua wanachotakiwa kukitumika baada ya kubatizwa, kuna wengine hata wasingebatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Sasa hivi watu wanakuwa wanabatizwa tu kwa sababu ni kubatizwa, na wachungaji nao wanavyokuwa kama vile watu ambavyo wasiosoma Biblia, wanaotaka kubatizwa ni akina nani? Hapana.
Watu hawakwagi wanaulizwa hivyo. Muache mtu mwenyewe hadi akufuate. Baba, mimi nataka nibatizwe. Kwa sababu gani? Huyo ameamua. Unaposema wanaotaka kubatizwa ni akina nani? Yule mtoto yawezekana kule nyumbani ataenda kusukumwa na wazazi wake, na wewe unaenda ubatizwe. Si umesikia wametangaza mkanisa wa kubatizwa wajiandikishe. Yawezekana labda ule amejileta tu kwa sababu wazazi wake wamemtuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu aturumie.
Huruma.
Yawezekana maneno atakayoambiwa, auoni fulani mwenzako ashakabatizwa, auoni ule ashakabatizwa, ule ashakabatizwa, kwa nini wewe hujabatizwa? Mungu wetu aturumie sana.
Huruma.
Muda mwingine tupunguze kuambia watu ambao hawajabatizwa waseme. Muache yule yeye mwenyewe hajijaji, kwa sababu wokovu ni nafsi ya mtu na Mungu wake. Ajijaji mwenyewe. Sasa hivi ni muda wa mimi sasa nitende kazi ya Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Nakumbuka Jumapili nilimwambia moja shemeji yangu hivi kuwa wewe hivyo ndio hujabatizwa, usiwahi kubatizwa kwa sababu wewe ni mguruguru sana. Wewe labda usubirie, labda ukijisikilia huruma ubatizwe kile kipindi labda unataka kufa. Ndio waambie kuwa mie sasa hivi ndo naomba sasa munibatize, kwa sababu haujaonekana, haujaonesha dalili za kubadilika sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Kuna muda tu tunawaambia tu ukweli kuwa wewe hapana, tuwezi tukakubatiza, kwa sababu tukikubatiza ni sasa tunakuingiza katika majaribu. Kuna watu wengine tunawapakiza malahana kuliko kuwabariki, kwa sababu unapobatizwa umesema umemwamini Yesu Kristo kuwa mwongozo wa maisha yako, na kazi ya Mungu ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Unapomwamini Yesu Kristo, si unabatizwa kwanza, kisha unaanza kazi. Kazi sasa, wengi hatujui kazi baada ya kubatizwa, bali wengi tunajua tu ni kubatizwa tu tubatizwe. Na ilivyo sasa ulemavu wa watu, kwa sababu Biblia ilisemaga kuwa asiyezaliwa mara pili hatafika mbinguni. Hapana, usibatizwe kwa sababu ilisema ambaye hatakuzaliwa mara pili hatafika mbinguni. Batizwa kwa sababu nafsi yako imejutia kuishi katika maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Nimesema kuwa kusudi la kwanza la Mungu kutuumba, alituumba ili tuweze kutawala, lakini utawala wetu tukaupoteza kwa sababu ya kutaka vingi. Utawala huu tukaupoteza katika mikono ya Ibilisi. Ibilisi akawa mtawala wa dunia. Dunia ikaenda ikayumba. Ukiendelea baada ya uasi wa Adamu na Hawa, ukiendelea kusoma kitabu cha Mwanzo utaona jinsi gani dunia iliendelea kuchafuka. Kaini akamuua ndugu yake. Vita watu kugombana, wana wa Mungu kuja kuzana wanadamu, ikaja kutokea gharika, Sodoma na Gomora, wana wa Israeli kufanya nini? Kwenda Misri. Unakuja kuona nini? Utawala tulivyoupoteza na maisha yetu yakafanya nini? Yakaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Ili utawala uweze kurudi tena katika uhalisia wake, ilibidi Mungu mwenyewe azaliwe kwa mfano wa mwanadamu ili kuja kutukomboa sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tulivyokombolewa kwa huruma zake, sasa akaona kuwa nimewakomboa, lakini utawala siwarudishii tena, bali mtanitumikia sasa, mtakuwa wana wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu waliomwamini sasa ndo wakafufuka pamoja naye, wakapona, wakawa washindi pamoja naye, ndo wakazitenda kazi zake. Kazi ya Mungu ni kufanya nini? Ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Yohana sura ya 6 mstari wa 28 na 29. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu, kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Kwa sababu gani? Tunapomwamini Mungu tunabatizwa. Ndo hatua ya kwanza. Unaposema mimi ninamwamini Mungu, nimeambatana na Yesu Kristo kuwa mwamba wa Mwokozi wangu, kitu cha kwanza kutumika, unabatizwa. Na unapobatizwa, yale maji yale yanakuosha tu, lakini kinachotakiwa kubatizwa na kubadilika ni roho yako. Inatoka katika maovu inaingia katika masafi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa hivi watu tunabatizwa, tunakwenda kuyaoga yale maji, tunafikiria ubatizo ni yale maji kuliko kufikiria ubatizo unafanyika ndani ya roho wala si katika maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Wengi tunakwenda kubatizwa kwa sababu ya raha ya maji, ila si kwa sababu ya roho zetu zipo tayari kubadilika. Nafsi haziko tayari kubadilika, lakini tunasikia twende tuoge, twende katika yale maji, lakini mioyo bado iko katika machafu. Mungu wetu aturumie sana.
Huruma.
Kazi ya Mungu tunaiacha nyuma, na wakati tunajidai kuwa tumebatizwa. Kumwamini Mungu ni kazi ngumu sana. Unapomwamini Mungu, itende kazi yake, na kazi yake ni kuonekana kama mwana wa kifalme, ni kutembea kama mwana wa kifalme, ni kunena kama mwana wa kifalme, ni kutenda kama mwana wa kifalme. Hauwezi ukasema unamwamini Mungu na wewe ndio unatajwa wa kwanza kwa usutwa katika mji unaoishi. Hauwezi ukasema unamwamini Mungu na wewe ndio unatajwa kuwa mtu mwenye muonekano ambao haufanani na Kristo katika mahali unapoishi. Hauwezi ukasema unamwamini Mungu na matendo yako hayafanani hata Kristo unayemtaja. Mungu wetu aturumie sana.
Huruma.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Wakristo wengi tumekuwa Wakristo wa midomoni, tunashindwa kuitenda kazi ya Mungu. Tukumbuke kuwa tuliumbwa kuwa watawala, tukapoteza utawala wetu kwenye mikono ya Ibilisi, ili utawala urudi, ili tuweze kurudi katika uhalisia wetu. Ilibidi aje azaliwe kama mwanadamu kutoa utawala katika mikono ya Ibilisi, ili sisi tuweze kurudi katika ufalme wake. Akatufanya kuwa wana wa kifalme. Ndio maana katika maandiko lisema kuwa tulikombolewa kwa damu ya samani, si damu ya nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe. Ufikirie hilo, damu ya samani wala si damu ya nyama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sisi tumefanywa kuwa wana wa kifalme, taifa takatifu. Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Tumefanywa kuwa wana wa kifalme. Tumefanywa kuwa wana wa kifalme kwa sababu gani? Alikufa akafufuka, akashinda kifo na mauti. Utawala ukarudi mikononi mwa Mungu, ili sisi sasa tuishi, turudi kuwa watawala. Utawala haukurudi kwetu, bali ulirudi kwa Mungu mwenyewe. Sasa sisi tukafanywa kuwa wana wa kifalme. Wote waliomwamini wamefanywa kuwa wana wa kifalme. Waitende kazi yake. Kazi yake ni ipi? Kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Yohana sura ya 6 28 hadi 29. Kumwamini yeye aliyetumwa na yeye ndiyo kazi ya Mungu. Unapomwamini unaanza kwenye ubatizo, lakini wengi tunabatizwa pasipo kujua kazi iliyopo baada ya kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ningeliomba wachungaji wetu wakuwa wanapigilia msumari hapo. Unapobatizwa kuna kazi baada ya hapa. Unatakiwa uishi maisha ya kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Kusudi la Mungu kutuumba, nafikiria kuwa ndugu yangu umekwenda kulisikia na umekwenda kulijua. Yawezekana ulitegemea vitabu vingi vya Biblia, lakini vimekuwa ni vifupi. Naamini kuwa umeelewa kusudi la Mungu kutuumba. Nikukumbushe tu kwa ufupi, tuliumbwa tuwe watawala mwanzo wa dunia. Utawala tukaupoteza kwa uasi wa Adamu na Hawa, kula tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Maafa yakaanza kutokea, Kaini akamuua ndugu yake, mataifa kugombana, ikaja kutokea gharika, Sodoma na Gomora, wana wa Israeli Misri, mpaka alipokuja kuzaliwa Yesu Kristo. Utawala ili urudi kwa Mungu na sisi tufanywe kuwa taifa teule, waliokombolewa kwa damu ya thamani. Tuitende sasa kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Yohana sura ya 6 mstari wa 28 hadi 29. Tunapomwamini tunabatizwa. Unapobatizwa ijue kazi baada ya kubatizwa ni ipi inayofuata. Unatakiwa uishi maisha ya kitakatifu. Mwenendo wako uendane na Mkristo, uendane na Kristo kama jinsi ulivyomwamini. Muonekano wako uendane na Kristo kama jinsi ulivyomwamini. Matendo yako yaendane na Kristo kama jinsi ulivyomwamini. Usiwe Mkristo wa kujiita tu Mkristo jina, kwa sababu mimi ninachokiamini kuwa Ukristo si jina, bali Ukristo ni maisha. Mwenyezi Mungu akubariki wewe ndugu yangu uliyekuwa pamoja nasi kuanza mwanzo na mpaka sasa tumefika mwisho. Nitakwenda kushukuru kwa maombi na baadaye nafikiria utakuwa na usiku mwema wewe mpendwa katika Kristo.
E Baba uishio mahali pa kuinuka, e Mungu muumba mbingu na nchi. Baba yangu, nakwenda kusema asante na shukurani kwa kuwa ni Mungu mweza wa yote. Mungu wangu, nakwenda kukushukuru kwa kuwa ulikwenda kutulinda, umekwenda kutusimamia. Baba yangu, ulikwenda kutupigania kuanza mwanzo wa ulimwengu kuumbwa. Baba yangu, licha ya uasi tuliokwenda kukutenda, bali kwa upendo wako ulipata na nguvu za kwenda kutuvika nguo na kuificha aibu yetu. Baba yetu, asante sana kwa kuwa rehema zako na upendo wako zatosha kwetu. Mungu wetu, licha ya maovu yetu na mabaya yetu kuendelea kuwa mengi mbele ya uso wako, ulikwenda kumtoa mwana wako wa pekee ili aje afe kwa ajili yetu sisi tuliokuwa tumepotea. Mungu wangu na Baba yangu, ninakwenda kukamilisha kipindi hiki, bali sijakwenda kufunga baraka zako. Ninakwenda kuomba baraka zako ziweze kumiminika juu yetu, mimi pamoja na mke wangu, pamoja na mtoto wetu na familia yetu mzima. Vile vile nakwenda kuomba baraka zako ziweze kumiminika juu ya watazamaji wetu wote na ndugu zetu katika Kristo ambao wako mahali tofauti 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 pa dunia hii. Mungu wetu, uweze kuwabariki wote na wote wale waliokuamini na wanaokutumikia kwa kweli. Baba yetu, uweze kuwabariki na uweze kuwamiminikia ulinzi uweze kukaa juu yao. Mwokozi wetu, ninaamini kutokwenda kutuacha peke yetu, bali utakwenda kutuonekania kwa kuwa ni Mungu mweza yote. Hayo machache tunakwenda kuomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amena.
Asante ndugu yangu, utakuwa na usiku mwema. Tutakutanana tena wiki hii kwenye kipindi chetu cha Soma Nami. Tutaanza sura ya 4, ya 5 na ya 6. Kisha tena tutakuja kuwa na swali la kujibu tena kwako wewe ndugu yangu. Ubarikiwe sana.